J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni wakati mwingine tena. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV. Leo niko na Nasoro hapa, tunapiga story. Mara nyingi umezoea kumuona akizungumzia soka klabu ya Young Africans, na baada ya kucheza ungwe au mchezo wa kwanza wa CAF Champions League na kupata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Vitalo ya pale Burundi, tayari wameannounce Young Africans Jumamosi itakuwa ni sherehe kwa upande wao, wataenda kumalizia ungwe ya pili katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tuweze kusikia maoni yake, nini ambacho anakiona kwa Yanga ya msimu huu, lakini pia kiujumla vile ambavyo ameona kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu huu 2024-25. Nasoro, ni aje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mpaka tunakuja kukutana saa hizi. Hii kwanza yote kwa baraka yake ya Mwenyezi Mungu kutuunganisha. La pili, kuhusu Yanga Afrika. Ujue kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati, ukiitaja Yanga ndio umeitaja klabu kubwa. Klabu bora kwa sasa hivi ndio Yanga Afrika katika Afrika Mashariki na Kati. Kwanza leo nimefurahi sana baada ya kumsikia msemaji wetu Ali Shabani Kamwe kwa mechi yetu sisi ya nyumbani ndio itakuwa ufunguzi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hii ndio siku sisi tulikuwa tunaisubiri sisi mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa sababu kwa tunaisubiri kwanza tukawaonyeshe CAF sisi Yanga ina watu. Watu wale tulioenda kujaza Benjamin Mkapa siku ya mwananchi, ndio inabidi siku ya mechi yetu, nadhani itakuwa Jumamosi hiyo, inabidi Benjamin Mkapa ifurike tena. Na kama wananisikia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, inabidi tukajaze tena na uwanja kama siku ile uwanja wa pili. Kwa sababu katika historia ya mpira Mtita, nazungumza ukweli, katika historia ya mpira Yanga Afrika ndio klabu ya kwanza duniani kujaza viwanja viwili.
Bwana,
Nitajie kama kuna klabu nyingine iliwahi kufanya hivyo duniani.
zitakuja kufunguka rekodi hapo siku.
Nakwambia nitajie kama watu wamewahi kufanya hivyo. Yanga peke yake ndio tumeona duniani wamejaza huku, wamejaza huku, watu wanaangalia kwenye TV, huku watu wanaangalia live. Wapi? Hata Real Madrid hajafanya hivyo. Hii ndio historia imeandikwa katika uongozi wa Hersi Said, na hii ndio itakaa. Hata sisi tukiondoka bado itakuwa ndio historia. Ukisema umejaza uwanja, usiseme tu umejaza uwanja moja. Yanga ameweka historia kujaza viwanja viwili ndani ya siku moja, na ndio tunaenda kujaza siku ya Jumamosi, kwa sababu siku ya Jumamosi sisi kwanza tupo nyumbani, kwa sababu juzi sisi tulikuwa ugenini, tulikuwa Burundi. Sikushaelewa. Siku ya Jumamosi sisi ndio tupo nyumbani. Alafu na pili, CAF ametupendelea, kutupendelea kwa uzinduzi. Yaani kwa wale wote wamecheza, lakini uzinduzi unafanywa Jumamosi, Benjamin William Mkapa. Sasa watu wa CAF watakuwepo pale, maana ndio uzinduzi wa klabu bingwa unafanywa hapa nyumbani kwetu siku ya Jumamosi. Sawa? Sasa na sisi Yanga tunataka kuonesha CAF, tunaenda kutoa onyo kwa timu zingine. Tunaenda kutoa onyo kwa timu zingine. Tunaenda kujaza uwanja. Sawa? CAF wajue kuwa Yanga Afrika imerudi tena. Kwa sababu tulirudi mwaka juzi tumeingia finali, tukaja mwaka jana tukaingia robo finali, trip hii tunakwenda nusu finali au finali. Wajue kama Yanga Afrika imerudi.
Nye stop ya kwanza ni nusu finali au finali yenyewe?
Kama rais kakaa BBC anaongea anasema kabisa trip hii sisi malengo yetu nusu finali. Sasa mimi nikatae nani?
Rais kashazungumza malengo yetu nusu finali, na ukiona imeingia nusu finali Yanga, rais kaongea kabisa. Kuna baadhi ya wachezaji wataondoka, watakuja wachezaji wa kwenda kuifikisha finali Yanga. Na uzuri wa Yanga Afrika, si hatudanganywi. Si tukiambiwa yanatimia. Si hatuongozwi na Muhindi, si tuongozwa na Mwarabu. Labda nikuulize swali dogo sana. Ukiondoa Tanzania na India, wapi umemwona Muhindi anaongoza mpira au kafadhili mpira? Nikugea hakula. Ukitoa Tanzania na India, wapi utamwona Muhindi? Waarabu ndio wenye mpira wao sasa hivi duniani. Mwarabu ndo anatoa hela ya mpira. Muhindi akikaa kwenye mpira, yani sawa sawa wewe mwanangu unaumwa sukari. Yaani una hela afu unaumwa sukari. Kwa sababu ukiwa na hela afu unaumwa sukari huwezi kutumia hela. Pombe unywi, mademu wataki, ubwabwa uli, soda unywi, ndizi uli. Ndio sawa na Simba wanaongoza na Muhindi, Muhindi anaumwa sukari. Mfano mdogo, uliona usajili hapa, ulikuwa unasikia kelele au uko usikii kelele? Wamesajili wa vijana, Yanga wamesajili wazee. Jana kuna kitu nimekiona nimekishangaa sana. Mchezaji kaanguka mwenyewe afa analia. Wewe uliona au hukuona?
Unamzungumzia Mutale.
Mutale ukumwona? Alikatwa na nani Mutale jana? Alafu analia. Sasa ukimwona mchezaji kaanguka mwenyewe analia, umri. Yaani ukimwona mchezaji kaanguka chini, alafu analia, maana yake nyama tayari, umri. Sio, na mimi yule ninavyoona, nakisia mimi labda yule nimemwacha miaka miwili.
Joshua Mutale.
Labda nimemwacha miaka miwili. Alafu pili, kuna kitu hichi nitaka kusahau nimekumbuka. Hivyo yule mtu alioletwa mbadala wa Chama anakuja kutikisa kumuonesha Chama, yupo kweli?
Yupo.
Anaitwa nani yule?
Ahoua.
Aua. Yule ndo mbadala wa Chama. Anakuja kumuonesha Chama mpira. Mpaka leo ana assist ngapi? Ana goli ngapi?
Sana Solos ndo kwanza mashindano yameanza.
Usiniambie mashindano yameanza. Sawa. Na kukumbusha kitu kimoja. Simba wameenda pre-season mechi ngapi? 3. Sawa. Wamerudi hapa mechi ngapi? 3. Ya jana ngapi? Ya 4 kujumlisha ngapi? 7. Ana assist? Ana goli? Chama afananishwi. Chama afananishwi. Chama kaanza jana mechi ya klabu bingwa moja. Assist moja goli moja juzi kamaona. Assist moja goli moja. Yule ndo Chama. Ikifika swala klabu bingwa anabadilika, yani hadi leo anabadilika. Sisi kwa mimi nasema si watu wa Yanga hatumdai Chama, ila Chama anatudai sisi kwenda kumshangilia. Si ushaelewa? Sisi hatumdai Chama. Na hii kuna kitu nataka nikugee. Siku ya Jumamosi tunaenda kufanya hey, Afrika lazima itikisike. Siku ya Jumamosi pale Benjamini tofauti na Chamanzi, kwa sababu pale Chamanzi ule uwanja ule watu walikuwa watanuki pale. Si ushaelewa? Sasa tunakwenda Benjamini. Ile Benjamini ile maana ile uwanja mkubwa ule watu wanatanuka sasa. Zile pasi zinakubali sasa. Zile lula za kumtafuta Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme inakubali. Tulia uje kuona balaa hilo.
Wake na Boka watacheza.
Boca Junior ndo Boca hapa kule hajachezeshwa kule Boca, maana akipiga hatua mbili kashavuka uwanja wa Chamanzi. Uwanja mdogo ule. Hatua moja ya Boca akamaliza uwanja. Boca anakuja hapo kwa Benjamin William Mkapa. Anatembelea huku huku anatembelea Yao Kouassi. Yaani tumewakosa goli 8. Maana mama angesema tu bwana hizi hela mimi nawapa Yanga kuliko hii kununua goli. Na sidhani kama mpaka tutafika raundi hatua ya robo finali kama mama hajagairisha kutoa hela.
Mtachukua hela nyingi sana.
Tunaenda kuchukua kama sio milioni 50, milioni 40 mechi ya Jumamosi. Alafu uzuri wake sasa kuna kitu nakiona, tunaenda kukutana na wale wa Somalia. Sababu Villa akakubali nyumbani kwake lungu mbili. Villa akakubali nyumbani kwake lungu mbili. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa tunaenda kukutana naye na Msomali. Tunapiga ndani na nje. Kama huyu vile.
Huyu mashabiki wa Simba ambao watani wenu wanasema kwamba mmeokota vibonde.
Ujue kuna kitu kimoja. Watu wa Simba Wasiwaambie Vitalo vibonde. Vibonde wa Yanga maisha mpaka dunia itaisha ndo Simba. Kwa sababu hakuna timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga ni Simba. Na pili, mwaka jana tulikuwa tunapiga goli 5-5. Sawa, kabla yeye bado. Akasema wanaopigwa vibonde, na yeye akaja akachukua 5. Si ushaelewa? Mwaka huu namkumbusha tena hii shughuli ishaanza. Yeye tunaenda kukutana naye Oktoba 19. Kashakula Kaizer Chiefs 4, kashachukua Azamu 4, kashachukua Vitalo 4, bado yeye. Si ushaelewa? Watu washachukua 4-4, bado yeye. Kwa ule mpira niliouona jana, maana jana ila yule kaenda kupiga bomu Monchwari. Nakwambia kaenda kupiga bomu Monchwari jana wachezaji 7. Sawa, wa Tabora United hawajacheza. Akiwepo Yakuba Soni, Eliti ya Makambo, si ushaelewa? Hao wote jana hawajacheza, kwa uliona walikaa wapi juu ya jukwaa. Hawana vibali. Na TFF walijua kabisa kama Simba tukipanga na timu ngumu ngumu kama Prison au nini, watu wataanza kununa mapema. Ndio maana wakachagua watu timu zao leseni bado hawajapata ndio kuchezesha nao. Ila kwa mpira wanaocheza jana Simba bado.
Bado mtu kachukua rungu tatu pale.
Kwanza wapate bahati. Yaani bahati wameipata, wenye ligi yao hawajaanza. Ndio maana wao wamekaa kileleni, na wapige picha kusudi wawe nayo na kumbukumbu. Wapige picha wawe na kumbukumbu nayo. Kwa sababu wenye ligi kuanzia tarehe 28. Si ushaelewa? Kuanzia tarehe 28 wenye ligi wanaanza. Wakishaanza wenye ligi ukiona wamekaa juu, baba Jeni bye bye. Tuna quality kubwa, tuna timu yenye uwezo, na timu tuliosajili sisi sio ligi kuu. Ligi kuu ya kusumbua hakuna. Au ndani ya Afrika Mashariki na Kati timu ya kuisumbua Yanga kwa sasa hivi hakuna.
So, lakini bado ligi ndio imeanza na hujaona bado vikosi vya timu nyingine.
Nimeangalia timu zote. Azamu naona jana mpaka goli kafunikiwa na refa. Sawa, utaniambia timu gani sijaiona? Ligi kuu bado sijaiona timu ya kwenda kuisumbua Yanga.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.